Na kama mzigo unaojulikana kwenye mechi na Mazembe uliwekwa mzigo kiasi gani, basi umepigwa mara mbili. Vipi mechi ya Mazembe mzigo ulikuwa ngapi? Au hazikuvuja?
Jelo ile.
Eh?
Ni jelo.
Ilikuwa 500. Kwa hiyo saizi kuna ubii.
Kwa inavyowezekana kwa 500. Kwa kama medabo itakuwa bilioni 1.
Inawezekana ilikuwa 500. Kwa hiyo saizi ubii. Ubii kufuzu robo.
Japokuwa hiyo bwana hiyo.
Yaani ubii ni bonus. Imagine. Tumefika huko eh? Tupo vizuri.
Kama una expect 2.2 mpaka 3 billions ukifuzu robo finali kwenye kutengeneza timu ya kuchukua ubingwa Afrika, sio mbaya kufanya uwekezaji wa 1 billion. Si umezielewa hizo hesabu?
Unajua kuna muda ukiangalia
Lengo sio robo finali.
Kwa mechi moja.
unajua kuna muda ukiangalia football hata ya dunia kwa ujumla, kuna muda pesa inayotumika kama ni nyingi zaidi.
Yes.
Sababu ona hapo kuna bonus, kuna mishahara. Haya ndo Yanga kashinda.
Ndio maana nasemaga siri ya wenye football wanajua wenyewe, kwa sababu football ndio ngumu.
Wanaijua.
Ukienda kinachopiganiwa huwa kikubwa kuliko maandalizi ya gharama za maandalizi.
Inawezekana kwa mabondia haya.
Lakini ukirudi, yes, kwa mabondia. Lakini ukirudi kwenye football, gharama za kuitafuta milioni 600 ya ligi kuu ni
Kwa sababu unajua kwenye football unaishi na wanaume 30.
yes.
Uwalishe, wakiumia uwahudumie, uwape mshahara, uwasafirishe.
Ndio hiyo yani. Yani ile
Yani kwa mfano ile dau ambalo Yanga wamelipa kwa Prince Dube 700, lakini bonus ya ligi kuu ni 600.
700.
Yani wamemsajili mchezaji mmoja kwa bonus ya ligi kuu.
Hii biashara ya mpira iacheni.
Hiyo iache tu hiyo.
Hiyo tuiache. Mazingira yamekaa hivyo. Tunaona kwenye eneo la motisha, kama ambavyo Ally Kamwe anazungumza kwamba bonus inaonekana iliyoahidiwa ni kubwa. Hii ni sehemu ya motisha kwa upande wa wachezaji, lakini kuna eneo ambalo pia Ally Kamwe amegusa, hawana wachezaji juniors. Yani wana wachezaji ambao ni seniors, maturity yao ni kubwa, wanajua nini kinahitajika kwenye huu mchezo.
Yeah, hii ndio faida ya kuwa na wachezaji ambao washawahi kuwa kwenye stage za aina hii. Faida ambayo unaenda nayo, halafu huanzi kuwaelekeza bwana, tukifika hatua kama hizi unatakiwa kufanya jambo moja mbili tatu, kwa sababu hawajafika hapa kwa mara moja, wamefika hapa kwa zaidi ya mara mbili. Tukiwazungumza watu kwa mfano kina Stefan tayari wana exposure kubwa kwenye haya mashindano. Tukimzungumza mtu kama Pacome Zouzoua tayari naye ana exposure ya haya mashindano. Djigui Diarra ndo way over the bar. Kina Ibra Bacca the same, kuna Dickson Job hivyo hivyo. Kwa hiyo una watu kina Clatous Chota Chama. Kwa hiyo una watu wengi ambao wanakuja kwenye hizi hatua alafu wanajua nini cha kufanya kwenye hatua za aina hii. Kwa hiyo wewe ukiwa kama kocha ukishafika kwenye game yenye demand kubwa ya namna hii, unachotakiwa kufanya ni vitu simple sana. Nenda kwenye uwanja wa mazoezi, tengeneza mbinu zako, halafu ile team talk kuna muda unawacha wachezaji wao wenyewe. Oya, hebu kaeni nyinyi wenyewe ongeeni, mnajua thamani ya kufuzu kwenda hatua inayofuata. Mnajua aina ya mashindano ambayo tupo. Na I am sure wakati Yanga wanamuongezea mkataba Stefan, wakati Yanga wanamsajili Clatous Chota Chama, walikaa naye chini wakamwambia, oya, tunataka nusu fainali ama robo fainali ya michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo tangu anadondoka wino siku ya kwanza, anajua kwamba challenge ya kwanza hapa nayotakiwa niitimilize hapa ni lazima niende kwenye hatua za mtoano za mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo tayari una wachezaji ambao objective wise wanajua wanatakiwa kufanya nini. Kocha, kazi yako inakuwa simple tu, unakaa nao kwenye uwanja wa mazoezi, tutacheza 4-4-2, tutacheza 4-3-3, tutacheza katika muundo huu, tutashambulia hivi, tutazuia hivi. Baada ya hapo unawaacha waende uwanjani wakaakisi kile ambacho mmekifanyia mazoezi kwenye uwanja wenu wa mazoezi. Wakifika uwanjani kitu kinakuwaga moja. Unajua sometimes unaweza ukawa umeandaa mbinu, kila kitu kiko sahihi, halafu ukafika uwanjani ule utimilizaji wa malengo au utimilizaji wa matendo uwanjani pale ukawa hafifu. Hii mara nyingi inatokana kwanza na pressure. Unakuta mchezaji anafika uwanjani anapokea ile pressure ya mchezo, mwisho wa siku hata usahihi wa matendo kwake unakuwa mdogo, kutoa pasi kwake inakuwa changamoto, atakuwa kwenye nafasi sahihi lakini ataogopa kufunga kwa sababu nikikosa je nitakuwaje? Unakuta yuko kwenye nafasi lakini anaamua kutoa pasi kwenye eneo ambalo labda mchezaji wa nyuma yake anakuwa kwenye nafasi ngumu zaidi ya kufunga kuliko hata yeye. Hii yote inatokana kwamba anaogopa kukosa goli. Sasa ukishakuwa na mchezaji ambaye ameshawahi kuwa kwenye situations za aina hii, ameshakosa magoli kwenye michezo yenye demand kubwa, hataogopa kujaribu kupiga kwa sababu anajua okay, nikikosa hii nitapata nyingine, nitakosa hiyo nyingine itakuja tena nafasi nyingine, na mwisho wa siku tutascore na timu yetu itafuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo jambo muhimu siku zote unapounda timu Maana sema experience comes before quality. Yani tengeneza kwanza experience, alafu baada ya hapo ndo uje utengeneze ubora, kwa sababu kuna muda utakuwa una ubora lakini utakuja kupigwa limitation kwenye experience. Utaenda pale mchezaji wako ni bora sana, ana uwezo mkubwa mno uwanjani, lakini atafika uwanjani lile vibe tu la kuingia pale uwanjani tayari ushampoteza huyu mchezaji. Unakuta anafika uwanjani mistakes zinakuwa nyingi, anashindwa kuperform, unaanza kuhangaika, okay, nimtoe huyu nimuingize mwingine. Ndio maana kuna baadhi ya michezo unakuta kwa mfano zile tournament kubwa, labda World Cup, sijui labda Euro, labda AFCON, kuna timu utakuta ina vijana wengi, inaondoka nao vijana, lakini lazima imtafute mkongwe mmoja. Oya mzee, twenzetu.
Kwenye team, yes.
Kama Nigeria walikuwa na mtu anaitwa Ahmed Musa.
Ahmed Musa.
Wataenda kwenye mashindano yote, Ahmed kwenye timu yake hapati nafasi. Kuna muda Ahmed alirudi kucheza hadi Nigeria, Lakini anapewa jezi Ahmed twenzetu kwenye mashindano makubwa, kwa sababu wanajua umuhimu wa kuwa na mtu ambaye atakaa atawaambia wachezaji, oya, kuna games zinahitaji pressure, game ya aina hii, hebu relax, nenda uwanjani kapambane.
Nigeria. Experience.
Kuna muda mchezaji anapokea kiwepesi akiambiwa na mchezaji mwenzie kuliko wakati akiambiwa na makocha. Ndio maana ile unakuta ukikaa kwenye kundi la wachezaji anaweza kapita hapo legend, respect anayopewa huyo legend inakuwa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo unakuta hata kumwelekeza huyu mchezaji, anambia bana, sikiliza, kuna unafanya hivi, unafanya hivi, tunapita njia hizi, tunatakiwa tufanye hivi, cool down, twende uwanjani tukapambane. Unakuta ni rahisi kwake, anaipokea na anaenda kupambana. So kwa Young Africans wana wachezaji wa aina hiyo, and good enough kwa upande wao ni kwamba ukitoa hiyo experience, waliitanguliza kwanza experience, alafu baadaye wakaja wakaiongezea quality. Wana wachezaji ambao wana uwezo wa kucompete kwenye mashindano ya aina hii. Umri unaruhusu, energy inaruhusu, motisha walioweka mezani inaruhusu. Kwa hiyo kwangu factors zote kuelekea mchezo wa kesho naziweka kwa upande wa Young Africans kuondoka na ushindi.
Kuna ushindi.